Kwenye hii changamoto iliyotupata hapa nchini kwetu, moja kati ya hatua muhimu kabisa za kuzifuata ni kunawa mikono sawa sawa. Watanzania wenzangu, tusiogope, lakini tuchukue tahadhari.
Dunia nzima sasa hivi iko katika mtafaruku mkubwa wa gonjwa la corona. Viongozi wetu wa nchi wamesema sana kuhusiana na tahadhari ya ugonjwa wa corona. Ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa ambao mpaka sasa umeshaua watu wengi katika dunia, na katika nchi yetu tayari umeshaanza kuua. Tumeambiwa juzi kifo cha kwanza kimetangazwa nchini na tuna wagonjwa sasa hivi wamefikia 20. Serikali imetutahadharisha. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwanza tunaiunga mkono serikali kwa jinsi ilivyotoa tahadhari ambazo tunatakiwa sisi wote wa Tanzania tuzifuate kwa ajili ya ugonjwa huu. Lakini nataka kutoa pia vile vile kuwaeleza wananchi, tusiupuuze ugonjwa. Ugonjwa hupo na ni ugonjwa wa hatari. Wenzetu kule Ulaya walifanya nao masiara wakati ugonjwa ulipokuwa China. Leo hii unawateketeza. Na sisi tusifanye masiara, tusije tukaingia kwenye mkumbo wa watu wa Ulaya. Kuna maneno yanasema, unajua Waswahili bwana, na sisi tuna maneno mengi mengi. Kuna watu wanasema ugonjwa huu wa wazungu sisi Waswahili hautukuti. Lakini aliyekufa juzi Mswahili mwenzetu. Kwa hiyo tujue kwamba ugonjwa huu ni hatari na hauna masihara. Hautakiwi kabisa tufanyie masihara. Juzi nilikuwa na kiongozi wangu wa dini, tulikuwa kwenye mazishi Tukuyu pale. Alisema huu ugonjwa ni hatari, lazima tutekeleze utaratibu tuliopewa na serikali. Tunawe mikono, tukae mbali na watu, tusikae katika misongamano, tusijitahidi sana kuzingatia miko ile tuliopewa na serikali kuhusiana na ugonjwa wa corona. Na akasema tusifike mahali tukamjaribu Mungu kwamba huu ugonjwa hatupati, huu ugonjwa bana tunamuomba Mwenyezi Mungu utakwisha. Tunachotakiwa ni kuchukua tahadhari. Na akatoa mfano kwamba ni sawa na binadamu unatembea afu kakutana na simba. Umekutana na simba, unamuomba Mungu kwamba Mungu, namuomba, nakuomba Mwenyezi Mungu, huyu simba aliyoko mbele yangu naomba asinile. Umetuma dua yako kwa Mungu. Na simba naye anaomba dua kwa Mungu vile vile naye kwamba bana Mungu nakuomba bana, leo umeniletea kitoweo hiki kisikimbie, naomba nishikie ili niweze kukila. Sasa pale Mungu, simba ameomba na wewe umeomba. Sasa tusimpe mtihani Mungu, tuwajibike sisi wenyewe, kwa sababu Mungu alishatupa akili, yakakupa akili na miguu kwamba ukimwona simba unatakiwa ufanye nini. Sasa usimpe mtihani. Ugonjwa wa corona upo na tumeshapewa tahadhari, lazima tuzingatie tahadhari zilizotolewa na viongozi wetu wanaoshughulika na masuala ya afya za binadamu. Tuzingatie. Na sisi Chama cha Mapinduzi tumesisitiza hivyo kwa viongozi wetu na tumetoa elimu kwa viongozi wetu katika wilaya ya mkoa wetu wote wa Mbeya kwamba wazingatie, na tunaendelea kupeana taarifa. Na mpaka sasa hivi tumesitisha mikusanyiko ile ambayo ilikuwa tuifanye ya vikao vya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuhofia corona ili kujikinga na ugonjwa huu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa kupitia chombo chenu niwaombe tena Watanzania na wana CCM mkoa wa Mbeya na wananchi wa kawaida katika mkoa wa Mbeya, corona ipo, corona ni hatari. Tujitahidi kujikinga na kufuata maelekezo ya viongozi wa afya wanaotupatia ili kuweza kujikinga na kujiepusha na ugonjwa huu. Vinginevyo tutateketea. Asante sana.
Vipi tena?
Shoga, message kikao cha harusi Jumamosi. Tunakumbushwa kuhudhuria.
Na janga hili la mpito la corona,
Sisi ni wanakamati, lazima tuende.
Ndio sisi ni wanakamati. Umeliona tangazo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania?
Tusihudhurie vikao vya harusi?
Hapana, imetoa tangazo katika kipindi hichi cha mpito cha ugonjwa wa corona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ikishirikiana na watoa huduma wote inaturahisishia upatikanaji wa mawasiliano kwa urahisi zaidi kwa kupitia mitandao ya simu, Miamala ya kifedha, vyote hivyo tunaweza kuvifanya kuepuka misongamano.
Lakini kweli mimi nadhani tusiwe tunakutana.
Majadiliano katika kikao hicho inabidi tufungue magrupu ya WhatsApp ili tuweze kujadiliana zaidi kwa urahisi na kuepuka msongamano.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.